Na taratibu za kijeshi zilifuatwa utaratibu wakati wa kusafirisha maiti ya hayati mzee Daniel Moi kutoka hifadhi ya Lee hadi bungeni katika kile kimetajwa kama heshima ya juu zaidi katika taratibu za kijeshi.
Ni zoezi lililofanywa na maafisa wa ngazi za juu zikiongozwa na brigedia jenerali na makanali watakaosalia kulinda mwili huo hadi utakapozikwa.
Hassan Mugambi anafafanua taratibu hizo zilizoshuhudiwa.
Muda mfupi baada ya saa 1 asubuhi na safari ya mwili wa hayati mzee Daniel Arap Moi unaanza safari yake ya kuelekea bungeni, safari ambayo kwa wengi ni kama ya kijeshi. Mwili wake uliwekwa kwenye jeneza lililovishwa bendera ya Kenya na kubebwa kwenye gari hili la heshima lijulikanalo kama gun carriage na kuendeshwa kwa mwendo wa pole pole. Brigedia Jenerali mstaafu Ahmed Mohamed aliyehudumu katika jeshi la Kenya kwa miaka 37 anaarifu kuwa kwa sababu heshima hii ni ya mwenda zake mzee Moi, rais wa sasa haandaliwi gwaride la heshima.
Gadi ya kwanza ni kwamba atakapoingia mtukufu Rais Uhuru Kenyatta atapata ambacho tunaita guarding line, ambao anaonyesha wanapiga saluti, afu anapita mbele bila kufanya kitu chochote.
Gwaride hii huwa ya wakuu wa majeshi yote ya ulinzi na inspekta jenerali wa polisi. Wanaoendesha shughuli ya kubeba na kulinda maiti ya hayati ni maafisa wa ngazi za juu jeshini.
Inaongozwa na ofisa wa cheo cha Brigadier Jenerali akiwa na wengine wa sita wa cheo cha Colonel ambao walipewa jukumu hiyo kuweza kusindikiza hiyo mwili mpaka siku ya mwisho.
Shughuli hii ikiongozwa na Brigedia Jenerali Joachim Mwamburi aliyewahi kuhudumu kama mkuu wa majeshi ya Kenya yanayoendeleza operesheni ya AMISOM nchini Somalia kabla ya kurejea nchini. Wanapobeba mwili wa hayati kuelekea bungeni, wanapata saluti ya heshima na baadaye bunduki zote zinaelekezwa ardhini.
Inaitwa reverse arm, kusema kwamba kwa sasa ni heshima ya kwamba tumepoteza na mmoja. Kwa siku ya leo, sword zote ambazo ziko katika kiwanja hiyo zitakuwa pia zinaangalia nyuma, ikiwa ni heshima pia kwa mkuu ambaye tunamwaga leo.
Wanne kati ya makanali hao wanasimama wima katika kila pembe ya jeneza la Moi, huku wakiwa wameelekeza vichwa chini kuashiria huzuni, na kila baada ya saa 3 wanabadilishana zamu na wenzao, huku Brigedia Mwamburi akiongoza kila kikosi kinachofika kubadili zamu.
Father, we pray that the peace of God.
Maombi ya leo yanaongozwa na makasisi na maimamu kutoka vitengo vya jeshi. Aliyekuwa rais akilazwa kwenye eneo lililo na shuka ya kijani kibichi inayofanana na bendera yake rasmi. Kulingana na sheria ya kijeshi, wakati wa kuzikwa kwake atakabidhiwa heshima ya mizinga 19.
Mizinga 21 inawekwa kwa mkuu wa taifa. Hii ingine baadaye mnaelewana pamoja na familia na serikali itakuwa ni ngapi, vinapangwa. Kwa leo mipango ya kwamba itakuwa ni mizinga 19.
Ni kwa sababu ya hadhi inayokabidhiwa gari hili la usafirishaji wa mizinga almaarufu kama gun carrier yenye uwezo wa kubadili mkondo wa makabiliano vitani, ndiposa mwili wa amiri jeshi mkuu ama aliyewahi kuhudumu kama amiri jeshi mkuu unasafirishiwa. Bendera zote zikiendelea kupeperushwa nusu mlingoti, ila ile rasmi ya rais, kwani japo ni wakati wa majonzi, hatamu ya rais ni ya kuheshimiwa. Hassan Mugambi, Citizen TV.